Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Serikali ya Mheshimiwa Ruto tena imeanza mbio za kuweza kubomoa muungano wa upinzani, kwa sababu ule muungano wa upinzani ukishikana hivi, William Ruto anaenda nyumbani, kwa sababu tayari kura za mlima ziliondoka kutoka kwa kikapu cha William Ruto, karibu kura milioni 4. Sasa William Ruto anamtaka Kalonzo Musyoka aondoke ndani ya mrengo wa upinzani ajiunge na serikali, akisema kwamba anataka kumpea maendeleo. Nia ya William Ruto ni kutaka kuhakikisha kwamba mrengo wa upinzani unasambaratika. Tayari mrengo huo umeanza kusambaratika. Mmeona Matiang'i amejiondoa, ama mrengo wa upinzani umeweza kumtenga Matiang'i. Sasa William Ruto ameendeleza makali yake kumtafuta Kalonzo.
Viongozi wa kisiasa wanaoegemea mrengo wa chama cha UDA wamemuhimiza kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kufuata nyayo za kinara wa ODM Raila Odinga katika kuungana na kushikamana na serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na viongozi hao, maendeleo mengi yamekuwa yakifanyika katika ngome ya Raila Odinga tangu kuungana na serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hawa wameongeza kwamba huenda hii ikawa ni fursa ya mwisho ya Kalonzo kuketi katika meza ya maamuzi nchini kabla ya kustaafu. Pia wamewahimiza wahadhiri wa vyuo vikuu kukumbatia mazungumzo yatakayowawezesha kusitisha mgomo na kurejesha shughuli za masomo.
Tukipatana na pia huyu mwenzetu kiongozi wa Wiper, si tutapata nguvu zaidi ya kuleta maendeleo zaidi, kwa sababu mimi sina haja ya vita na Kalonzo, sina haja na vita ya kiongozi wa Wiper.
Sisi hatuna ubaya na ndugu yetu Kalonzo. Tukiwa hapa tuko katika boma yake, hatuna vita. Sisi tunaleta mazuri kidogo ile tunacho, na mtu akipata kidogo kutoka kule anarudisha nyumbani.
Kwa hivyo kiongozi wetu tungependa akuje, tuingie ndani ya serikali, tufanye kazi pamoja, tuwe na maendeleo, ndio sisi tusibaki nje.
Hatuwezi kubali ale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? So mwambie namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Akuja tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti hapa na pale? Sisi yote ni dunia moja. Sisi ni watu moja. We are one community.
Je, ni kwa nini William Ruto ameweza kuamua Kalonzo Musyoka aondoke mrengo wa upinzani aingie ndani ya serikali? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Reason number 1 ambayo inafanya William Ruto kumtaka Kalonzo Musyoka aondoke mrengo wa upinzani kuelekea kwa serikali, William Ruto ameogopa kwamba Kalonzo Musyoka huenda akapewa tiketi ya muungano wa upinzani aweze kuipeperusha. Na Kalonzo Musyoka akipewa tiketi aweze kuipeperusha, mpenzi mtazamaji, atakuwa na kura za Mlima Kenya, za Ukambani, za Western na mahala kwingine. William Ruto as we speak sasa hivi yuko na kura za Rift Valley na sio zote, kidogo. Sasa President Ruto anataka kubomoa mrengo wa upinzani ndiposa amvutie Kalonzo Musyoka amuingize ndani ya serikali. Akiingia ndani ya serikali ndiposa aweze kupata kura za Machakos, Kitui na Makueni, Ukambani. Because msije mkamdharau Kalonzo Musyoka eti yuko na kura kidogo, yuko na kura kidogo, kura kidogo, karibu milioni 2, hizo kura nyingi sana. Hizo ndizo William Ruto anatafuta na torch. Na ndio maana unaona amemtuma Kithure Kindiki, amemtuma mtu ambaye anaitwa ama watu ambao wanaitwa hawa wabunge waende kumshawishi, kumtongoza Kalonzo Musyoka aingie ndani ya serikali. Lengo kubwa la William Ruto ni kutaka kusambaratisha ndoto ya Kalonzo Musyoka asikue kwenye debe, kwa sababu let me tell you, Kalonzo Musyoka akikuwa kwenye debe na William Ruto akuwe kwenye debe, Kalonzo Musyoka atapigiwa kura, William Ruto hataweza kupata kura. So hizi ni hesabu za kupanga na kupangua. Wanataka kupanga kumvutia Kalonzo Musyoka because this is not the first time they are inviting Kalonzo Musyoka to the government. Karibu huu mwaka mzima wamekuwa wakimwambia fuata mfano wa Raila Odinga venye aliingia kwa serikali na wewe uingie, ndiposa maeneo ya Makueni, Kitui na Machakos waweze kupata maendeleo. Wacha nikuulize, kumaanisha watu wa Kitui, Makueni, Machakos hawalipi ushuru? Wanataka kuonewa huruma wapewe maendeleo? Wanalipa. Lakini sio eti maendeleo ndio wanazungumzia hapa, ni siasa wanapanga. Ni kwa sababu William Ruto sasa hivi hana numbers. Hana numbers. Umesikia Kithure Kindiki anasema kwamba ule mrengo ambao Kalonzo Musyoka yuko ni mrengo mbaya. Ukiona serikali imeanza kumsifu Kalonzo Musyoka, wakimwambia Kalonzo Musyoka yeye ni mtu mzuri, Kalonzo Musyoka si mbaya, Gachagua ndio mbaya, trust me, wamegundua kwamba Kalonzo Musyoka yuko na numbers. Na akipata na za mlima, akipata na za Wakenya ambao wameweza kuchoka na utawala, Kalonzo Musyoka anaweza akawa rais wa awamu ya sita. So kitu ambacho wanataka kusambaratisha ni Kalonzo Musyoka asipewe tiketi ya mrengo upinzani. Na ndio maana unaona wametuma wabunge waende kusema kwamba ni maendeleo Kalonzo anaenda kutafuta, ni maendeleo eneo la Machakos wanataka kupewa. Mfano, kuna Mashujaa Day ambayo itaandaliwa upande, I think ni Machakos County mwezi huu tarehe 20. Kalonzo ameweza kutangaza kwamba hataenda pale. Of course ile ni ngome yake, lakini Kalonzo amesema kwamba hatahudhuria. Hilo ndilo lengo la kwanza. William Ruto anataka kupata kura za upinzani, yani kura za Ukambani. Vile vile anataka kuzuia Kalonzo Musyoka asikue kwenye debe, kwa sababu sasa hivi kitu ambacho Wakenya wanahitaji ni mgombeaji yeyote mwenye anaonyesha uwepo wake ndani ya upinzani, asikue project. Number two, William Ruto anataka kuisolate Rigathi Gachagua aweze kuonekana kwamba Gachagua yeye anatetea maslahi ya mlima peke yake. Anataka kuisolate Rigathi Gachagua ndiposa waanze kampeni za kusema kwamba ona, mtu ambaye anapinga serikali ni kutoka eneo moja peke yake, kwa sababu sasa hivi Matiang'i amekwisha jiondoa, ama Matiang'i ameweza kutengwa kutoka kwa mrengo wa upinzani, na Matiang'i na yeye ameendeleza kufanya mikutano yake ya vijana wa Gen Z. Sasa Kalonzo ndiye ameweza kubaki pale, anataka kuondolewa pale ndiposa waanze kusema kwamba Gachagua kutoka kwa jamii moja, yeye ndiye anapiga serikali vita. They want to isolate Rigathi Gachagua from the rest of politicians. Na nielewa. Number 3, hii ni njia moja Ya William Ruto kutaka kusambaratisha muungano wa upinzani. Because a united opposition is dangerous for William Ruto. But now they want to dismantle that opposition unity. Wamejaribu sana na waliweza wakasambaratisha muungano wa upinzani, wakamuondoa Matiang'i, kwa sababu projects za William Ruto, Jeremiah Kioni, Ngunjiri Wambugu walitumwa wakaonekana na Matiang'i. Matiang'i akatengwa, kasemekana kwamba Matiang'i anafanya kazi na puppets wa William Ruto, Ngunjiri pamoja Ngunjiri Wambugu pamoja na nani? Na Jeremiah Kioni. Sasa wanataka Kalonzo Musyoka aweze kuonekana hata kwenye mkutano mmoja na William Ruto au na viongozi wa serikali, and that is the end of Rigathi Gachagua, of Kalonzo Musyoka being in opposition. Sijui wazo lako ni lipi, ila serikali inataka kusambaratisha upinzani, inataka kuweza kuhakikisha kwamba wamepata kura za Ukambani, wanataka kumvutia Kalonzo Musyoka wamweke ndani ya serikali, wanataka kuua agenda na ambition ya Kalonzo Musyoka kuwa rais wa taifa letu la Kenya. Wazo lako ni lipi? Kalonzo aingie kwa serikali au asalie upinzani?